Unajua kuna vitu vingine bwana utotoni, yani mtu akikwambia wewe mtoto unatakiwa ulie. Unajua utotoni tulikuwa tunakaa tunafikiria, tunasema hapa gari la mkate likianguka hapa tutakunywa chai. Lakini huwezi amini sasa hizi nimekuwa dereva, naendelesha vizuri, yani sijai kupata ajali. Ule ulikuwa utoto. Ana kilio changu na kinaita. Banu. Nilitaka nikucheki lakini nashukuru umeanza kunipigia wewe. Kama shemeji anasemaje? Vipi bado hajajifungua? Ah, bado. Lakini ndio miezi si unani 9. Sasa sikiliza. We mwanangu jua tatizo bisho sana wewe, eh? Sasa nikuangalia tu masikio yako umekula eleni pile tumeatoboa masikio yamekuwa kaa chujio. Alafu siku hizi imeingia kitabia mtoto wa kiume mnaeka vidude hapa. Kagombe la Chicago. Chicago Bulls unakuta mtoto wa kiume na kidude pale wanaekaga si kina Gigi. Yote sikatai, usharubaro si wako. Lakini mimi kitu kimoja nilikuwa nakuomba. Kichwani ulivyosuka naomba ukafumue. Wewe weka hata rasta lakini naomba ukafumue, yani usisuke. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mwanao akija kuzaliwa atajua na mama hawa wawili. Kwa sababu baba umesuka, mama naye kasuka. Kwa mtoto atajua na mama wawili. Ni hayo tu. Wewe kama unanuna nuna, lakini ndio hivyo. Yani kwamba mwanao akija kuzaliwa atajua na mama hawa wawili kwa sababu mwanamume umesuka, mwanamke naye kasuka. Yani baba kasuka, mama kasuka. Kwa mtoto atajua na mama hawa mama wawili. Haya. Ukweli nilikuwa nampa, yani hapo akakasirika, lakini ndio hivyo. Tuangalieni jamani, eh? Umri unapoenda mtu angalie vitu vya kufanya. Unakuta mtoto wa kiume ametoboa masikio kama chujio. Eh? Ukija hapa wanakadevea, unajua gombe la Chicago, Chicago Bulls linakuwa na kidude hapa. Kichwani hapa wamesuka. Kwa mtoto akizaliwa lazima ajue na mama wawili.